Warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafamilia wa Mkali Malela Herbalist Clinic, leo niko hapa nikiwa katika upande wa jiji la Dar es Salaam. Hapa ni ofisini makao makuu, na leo niko hapa ndugu zanguni, nimeona ni share na nyinyi kidogo kwenye klipu yangu hii. Lengo la kushare na nyinyi katika upande wa klipu hii ni kuweza kutoa elimu, lakini sitaki kwanza kuweza kuizungumzia hii elimu kwa sasa, isipokuwa nifuatilie mpaka pindi nitakapokuwa nimemaliza, halafu baada ya hapo ndo nitakwenda kutoa elimu katika hili. Karibu
Uganga mafundi una tabu uganga, uganga mafundi una tabu uganga. Ende polini nikachimbe dawa nachomwa na mwiba Nikae chini kutoa mwiba naona uchungu na uma.
Uganga mafunde unatabu uganga. Uganga mafunde unatabu uganga. Twende polini nikachimbe dawa nachomwa na mwiba Nikae chini ni utoa mwiba naona uchungu wa uma.
Uganga mafundi una tabu uganga, uganga mafundi una tabu uganga. Ende polini nikachimbe dawa nachomwa na mwiba Nikae chini kutoa mwiba naona uchungu na uma.
Uganga mafunde unatabu uganga. Uganga mafunde unatabu uganga. Twende polini tukachimbe dawa nachomwa na mwiba Nikae chini ni utoa mwiba naona uchungu wa uma.
Oh, nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wa uma.
Oh, nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wa uma.
Mimi nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wa uma.
Oh, nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wa uma.
Uganga mafundi una tabu uganga, uganga mafundi una tabu uganga. Ende polini nikachimbe dawa nachomwa na mwiba Nikae chini kutoa mwiba naona uchungu na uma.
Uganga mafunde unatabu uganga. Uganga mafunde unatabu uganga. Twende polini nikachimbe dawa nachomwa na mwiba Nikae chini ni utoa mwiba naona uchungu wa uma.
Uganga mafundi una tabu uganga, uganga mafundi una tabu uganga. Ende polini nikachimbe dawa nachomwa na mwiba Nikae chini kutoa mwiba naona uchungu na uma.
Uganga mafunde unatabu uganga. Uganga mafunde unatabu uganga. Twende polini tukachimbe dawa nachomwa na mwiba Nikae chini ni utoa mwiba naona uchungu wa uma.
Oh, nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wa uma.
Oh, nikae chini kutoa mwiba.
Naona uchungu wa uma.
Haya ndugu zangu, kama mnavyoona wanafamilia, wanafunzi wa Mkali Malela Herbalist Clinic, kama ambavyo mnavyoona na kama jinsi ambavyo nilivyoweza kutangulia kutoa ufafanuzi kwamba tunachokitengeneza hapa ni uchawi, na si uchawi wa maigizo, ni uchawi wenye tija, ni uchawi wenye faida na hasara pia. Naomba niwaweke wazi, huu ni uchawi wenye faida na hasara. Sasa nakwenda kufafanua ili ukapate kuweza kufahamu kwamba huu ni uchawi wa namna gani. Nafikiri umefuatilia vizuri tangu tulivyoanza. Kulikuwa na kipande fulani humu katika chungu changu, kipande cheupe ambacho ndo hiki unachokiona kimebeba huu muhimili. Kipande hiki kilikuwa kina umbile la uume wa mwanadamu, uume wa mwanadamu, yani ulijali wa mwanadamu. Lakini nini tulichokuwa tunakifanya hapa? Tulichokuwa tunakifanya hapa Ni kutengeneza tego la kuweza kumnasa mke au mume anapokuwa amechepuka au kuingia na kuweza kufanya mapenzi na mtu ambaye si mpenzi wake au sio mke wake. Tunaita tego la mbwa. Ukisikia tego la mbwa mahali popote unakokwenda kwa daktari yoyote ukaenda kukutana na kitu hiki, hii ndio inaitwa tego la mbwa. Tego la mwanamke na mwanaume kunasiana pindi wanapokuwa wamekutana katika upande wa tendo la ndoa, hali ya kuwa aliyekutana naye sio mume wake na wala sio mke wake. Tumekuwa tukikutana katika upande wa kesi nyingi sana, haswa katika wanandoa, lakini pia katika wapenzi. Tumekuwa tukikutana na kesi hizi nyingi sana. Unakuta labda pengine mwanamke anamchiti mume wake au mume anamchiti mke wake kwa kiasi kikubwa. Lakini mwisho wa siku kumekuwa na tahadhari nyingi ambazo zinafanyika zimekuwa zikifanyika kwenye ndoa. Unakuta labda pengine mwenzi wake akimuuliza kwa nini unanifanyia hivi, mpenzi wake anakuwa ni mtu mwenye kukataa kabisa kwamba hafanyi hivyo, mambo hayo yeye hayaendani na maudhui yake kabisa. Pamoja na mwanaume au mwanamke kumuonesha kila dalili au kumuonesha kila ushahidi kwamba mke wangu unanichiti au mume wangu unanichiti, lakini mwanaume anakuwa hana utayari wa kuweza kupokea hilo na kukiri. Lakini vile vile au mwanamke anaweza akawa hana ule utayari wa kuweza kukiri kile anachokizungumza mwanaume wake. Matokeo yake mwanaume huyo au mwanamke huyo anaamua kwenda kwa daktari wa tiba asili na kwenda kutengeneza uchawi huu. Ndugu zangu, huu ni uchawi. Nataka niwaeleze ukweli. Mara nyingi mimi huwa ni msema ukweli, sipendi uongo. Huu ni uchawi mkubwa sana, na ni uchawi wenye faida, lakini pia ni uchawi wenye hasara. Faida na madhara uchawi huu. Hebu tuende kwenye faida. Faida yake ni nini? Pindi ambapo labda mke wako au mume wako amekuwa akikataa siku zote kwamba yeye ni mtakatifu, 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 anakukatalia kata kata, pamoja na maushahidi ambayo pengine unaweza ukawa nayo we mwanaume au mwanamke, lakini mwisho wa siku anaendelea kukukatalia kata kata. Huu ndio uchawi wa mwisho wa kwenda kumuumbua aweze kupata na aibu. Isikute kwamba ni mwanamke ambaye unampenda sana, yani kumwacha wewe ilishashindikanaga na bado anakuchiti vya kutosha. Kukuta kwamba ni mwanaume ambaye unampenda sana, lakini kumwacha pia huwezi kabisa. Matokeo yake unakuja kutengeneza uchawi huu hapa. Uchawi huu ndugu zangu unahitaji subra, kwa sababu utakapoufanya ukiwa huna subra, kwa vyovyote unaweza ukaua. Na ukishaua, mtuhumiwa namba moja ni daktari wako wa tiba za asili ambao wamekutengenezea huu mtego. Mtuhumiwa namba mbili ni wewe ambaye umetekeleza mauaji. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi sana na tuepukane. Nataka niseme hiki nimekitengeneza hapa, lengo ni kuweza kuonesha namna gani uchawi huu unavyoweza kufanya kazi. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuwe makini sana. Unapohisi kwamba mwenza wako amekuchiti kwa namna moja ama nyingine, kuna njia nyingi za kufanya, ikiwezekana hata kuachana naye kuweza kuepusha. Lakini mwisho wa siku ukija kutengeneza uchawi kama huu, kwangu mimi au kwa daktari mwingine yoyote, hakikisha una subira ya kutosha. Tunaweza tukasema ni uchawi mzuri kwa sababu unaenda kumuumbua yule ambaye alikuwa akikataa matendo yake machafu aliyokuwa akiyafanya. Mwisho wa siku anaenda kuumbuka kupitia uchawi huu. Hiyo ni faida. Lakini tukienda kwenye madhara, ndipo tunakwenda kuangalia kwamba mwanamke umetengeneza hili, una subira? Mwanaume umetengeneza tego hili, una subira? Mwisho wa siku unapokwenda kukosa subira na kuingia kwenye mauaji, matokeo yake unajitengenezea matatizo makubwa wewe na daktari wako. Hayo ndio madhara tunayoyazungumza. Lakini cha pili, madhara ya pili, umetengeneza hili, matokeo yake mke wako au mume wako katoka huko nje, kaenda kuchepuka, kanasa katika upande wa tego hili, uume umegoma kuweza kutoka katika uke wa mwanamke, au uke wa mwanamke umegoma kutoka katika uume wa mwanamke. Mwisho wa siku Jamii itakayokusanyika eneo hilo kushuhudia tukio itakuwa ni jamii ambayo pengine inakuzunguka wewe mwenyewe katika mitaa unayoishi, au labda ni sehemu nyingine, hata guest huko, kwa sababu ikumbukwe kuweza kutoa hili tego mpaka wewe mwanaume uliolifanya au mwanamke ufike eneo la tukio. Sasa piga picha, umeshalitengeneza tego hili, halafu limenasa kwa mke wako au mume wako au mpenzi wako, halafu mwisho wa siku umati umekusanyana pale, na ili kulitegua lazima wewe ufike pale eneo la tukio. Hujafedheheka wewe? Tuulizane mimi na wewe, hujafedheheka? Tafsiri yake unakuwa umeshafedheheka. Kwa nini sasa ufedheheke? Kwa nini ujizalilishe? Kwa nini uende gerezani kwa sababu ya mwanamke au kwa sababu ya mwanaume? Njia ziko nyingi. Sawa, yawezekana ukawa umempenda kupindukia, kumwacha humuwezi, lakini kuna njia nyingi. Kuna mambo ya limbwata ya kukoleza mapenzi, akusikilize wewe tu, asiende kwa mwanaume mwingine au mwanamke mwingine. Sitaki mfikie huku, sitaki mfikie huku. Huku ni kubaya ndugu zanguni, huku ni kubaya wanafunzi, naomba mlielewe hilo. Nimesema ni tego lenye faida kwa sababu utakuwa tayari umeshakusanya ushahidi kwamba mke wangu ulikuwa unanikatalia, sasa leo nimebaini nini nini, utakuwa umekusanya ushahidi. Lakini mwisho wa siku una subira. Subira ndo kila kitu. Kama una subira kwamba umekuta tukio hili tayari limetokea kwa mke wako au mume wako, huwezi kufanya maamuzi yoyote magumu. Ruksa unaweza ukafanya. Ruksa unaweza ukafanya kwa sababu una uwezo wa kucontrol hasira zako. Ndio hiyo tunayoiita subira. Atashika adabu na kamwe hatoweza kurudia tena, endapo tu kama utakuwa na subira na ukaendelea kuishi naye, kwa sababu atakuwa na woga wa kutosha kwamba kilinikuta kitu fulani, sitakiwi kurudia. Hawezi kurudia kamwe. Lakini kama huna subira, jiandae na kiama, ima uende gerezani au utengeneze mauaji. Sasa hiyo na waasa ninyi ambao mnaotufikia sisi madaktari, lakini pia na waasa hata madaktari wenzangu, uchawi huu ni mkubwa sana na ni hatari sana. Kwa hiyo tuwe makini kwa upande wa madaktari wenzangu, lakini pia wahitaji wa hii mambo. Kuweni na umakini. Kama umekosa umakini, kuwa na subira. Usipokuwa na subira, achana na hii biashara. Kinachohitajika uwe na subira tu. Kama huna subira, hii achana nayo, haikufai. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya si maigizo na wala sio majaribio, ni kitu real. Nilichokitumia hapa, nataka niwaambie kitu kimoja. Nilichokitumia hapa, tumeandaa mtego wetu vizuri, na huu ulikuwa ni mkojo. Mkojo huu ni mkojo wa mnyama, ambapo mnyama huyo tumekuja kufanya tu majaribio hapa. Lengo ni kuweza kuwaelimisha nyinyi mjue kwamba jambo hili si la lele mama, ni jambo la hatari zaidi. Mkojo huu ni wa mnyama, ambapo mnyama huyo, mkojo huo tumeamua tu baada ya kumaliza mtego wetu hapa, tumenuia na dawa kisha tukamwagia mkojo huu. Kuna madaktari wengine huwa hawatumii mkojo wako wewe au wa mke wako, wanaweza wakatumia hata kitambaa ambacho mmekitumia kwenye tendo kufutia. Kinatumika hicho kitambaa kuvingilisha hapa pamoja na dawa na sindano hizi na kizimba hiki ambacho nimekiweka hapa saizi, ambacho mmekiona nimevisha hapa kwenye huu uume. Huu ni uume, na kilichovishwa hapa ni moja ya kizimba ambacho kinahusika kwenye tego la mbwa. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuwe makini sana tunapokuwa tunalimbukia hivi vitu. Vitu hivi vina faida, lakini pia vina hasara. Faida ipo pale utakapokuwa na subira, lakini hasara itakuja pale utakapokosa subira. Kwa hiyo tuwe makini sana katika upande huo. Nimeona nitoe elimu hii na klipu hii kwa lengo la madaktari kuweza kujifunza, lakini pia ninyi wahitaji muweze kujifunza. Nchi zetu za Afrika Mashariki zina sheria zake na kanuni zake, na sisi madaktari wa tiba asili pia katika upande wa utendaji wa shughuli zetu tuna sheria na mipaka, na ndipo mara nyingi huwa napenda sana kuweza kutoa ushauri na elimu kwenye haya mambo tunayofanya kwa faida ya madaktari wenzangu, lakini pia kwa faida ya wahitaji na wagonjwa. Kwa hivyo ndugu zanguni, tego hili baada ya kuwa limeandaliwa namna hii, anapewa mwanaume. Akishapewa mwanaume, Anakwenda kununua mpira kondom, anaivisha hapa. Akishaivisha hapa kwa manuizi maalum na kuingiza mtego wewe katika kondomu hii au katika mpira huu. Siku yoyote mke wangu atakapojaribu kuweza kuingiliwa na mwanaume wa namna yoyote, basi uume huo ubaki humu humu kama vile ile kondomu inavyokwenda kubaki. Baada ya hapo anaenda kuhifadhi mwanaume huyo au mwanamke huyo sehemu ambapo yeye anajua. Siku ya tukio limetokea, kumuokoa yule mwanamke au mwanaume, unakwenda kuitoa hii ndani ya kondomu. Kitendo cha kuitoa hii ndani ya kondomu, tayari wale wanaganduana, wanaachana, wanakuwa huru. Sasa inahitaji subira kubwa sana ndugu zangu, inahitaji subira kubwa sana na ujasiri pia. Kwa hivyo sitaki kuwachosha kwa elimu hii fupi ambayo nimeona niitoe kwa faida ya madaktari wenzangu, lakini pia kwa faida ya wafuatiliaji wa vipindi vyangu vya Mkali Malela Herbalist Clinic pamoja na wanafamilia ambao mko kwenye grupu la masomo ya Dr. Riziki Mkali Malela, grupu la WhatsApp. Kwa hivyo ndugu zanguni, naomba nishare na nyinyi leo hii video kwa faida. Asanteni sana, niwatakie siku njema na muwe makini katika upande wa maamuzi yenu ambayo mnataka kuweza kuyaamua kwenye mahusiano. Kuna njia nyingi nimesema, kuna mambo ya limbwata, kukoleza mapenzi katika mahusiano. Si lazima sana tukafika huku, huku ni hatari zaidi. Kwa hivyo sitaki kuwachosha ndugu zanguni, kwa uchache naamini mtakuwa mmeelewa katika upande wa tego hili ambalo tayari kimsingi limekamilika, tego hili kama mnavyoliona. Kwa hivyo asanteni sana ndugu zangu, kwa niaba ya wote mlioshiriki kuweza kutizama video hii, niwatakie siku njema na majukumu mema. Asanteni sana.